Assalamu alaikum, karibuni jikoni kwa Aroma of Zanzibar. Karibuni kwenye mapishi yetu ya Ramadhani. Leo tutapika mchuzi kutoka India unaoitwa chicken karahi. Na hapo kwenye karai langu nimeweka mafuta ya kupikia kiasi robo kikombe mpaka nusu kikombe. Mchuzi huu unahitaji mafuta mengi. Kwa hivyo hapo nimekaanga kuku, na huyo kuku sijamweka na kiungo chochote, ni kuku tu pekee kama hivyo. Alafu nimeweka na chumvi. Pishi hili hasa huhalitiwi bizari ya aina yoyote, ni chumvi, pilipili manga na nyanya tu. Kwa hivyo hapo kwenye moto mkali takaanga huyo kuku, na kuku huwa anatoa maji, kwa hivyo anakuwa kama anachemka kwenye mafuta. Okay? Kama utataka unaweza kumkaanga zaidi apate rangi kabla hujaweka nyanya, au unaweza kumfanya rangi ya kiasi kama nilivyofanya mimi. Chicken karahi inatoka India na Pakistani pia inapikwa. Ni viungo sawa sawa, lakini technique ni tofauti. Na hii ni street food, lakini baadhi ya mashefu wameelevate mchuzi kufanya uwe unapikwa restaurant. Okay, kwa kuongeza viungo kidogo. Otherwise mchuzi huu ni una minimum kabisa. Okay, baada hapo tutaweka nyanya. Unaweza kuzikata, lakini zinapendeza zikiwa hazina ile maganda. Kwa hivyo tukiweka hivi, nimepika kiasi dakika 5 kwa moto wa kiasi, hapo unakuwa rahisi kutoa maganda kama hivyo. Kisha kutoa maganda, kabla huja ziponda, kama utataka utaondoa mafuta kama nilivyofanya mimi, yani kuyapunguza. Lakini wenyewe wanasema uzuri wa mchuzi huu ni hayo mafuta yakichanganyika na hiyo supu ya kuku. Okay, na mchuzi huu hautiwi aina ya maji yoyote. Sasa hivi tutaanza kuponda hizo nyanya ili zipate kuwa yani na sauce nzuri. Halafu nimeweka na kitunguu thomu na tangawizi mbichi hapo kiasi kijiko kimoja na nusu, lakini kwa kiasili mchuzi huu hautiwi kitunguu thomu wala tangawizi, lakini kama nilivyosema mashef wame elevate mchuzi, na nimewahi kuupika zamani bila kitunguu thomu na tangawizi mbichi, sio mbaya, lakini na mimi pia nimetaka ku upgrade. Okay, baada hapo nimeweka pilipili mbichi na tutaendelea kukaanga, yani kukaanga na kuchemsha nafikiri. Alafu nimefunika hapo, nimeweka moto mdogo kiasi dakika 6-7 hivi ili kuku apate kuiva vizuri. Baada hapo nimeanza kutengeneza spices hapo na pilipili manga nzima, uzile na mbegu za giligilani. Alafu nimeziponda lakini sio kupata ule unga, na hii pia ni additional part. Hivi vitu huwa kiasili hawaweki wala vitunguu wala bizari za aina yoyote, lakini ni vizuri kujaribu kitu kipya. Baada hapo nimeweka hizo mboga unazoona na tomato tumeweka hapo. Tutapika muda kidogo tu, kwa sababu hivi viungo havitakiwi kuwa visagike, vinatakiwa viwe na umbo lake kama hivyo. Okay, alafu nimeweka hizo spices juu kama utapenda. Utaacha jipike kiasi dakika 2-3 hivi na mchuzi utakuwa tayari. Okay? Sasa unaweza kulia chapati, roti, wali, mkate wa aina yoyote. Ni very simple na very quick actually. Na asanteni sana kwa kuwa nami, nawatakia Ramadhani njema na nawatakia siku njema. Sasa hivi tunapakua, na kupakuaji ndo kama hivyo, hicho ndo kikarai. Alafu tunamalizia juu na tangawizi mbichi zilokatwa ndefu ndefu kama hivyo. Asanteni sana, karibuni tena Aroma of Zanzibar kwa mapishi zaidi. Karibuni tena Aroma of Zanzibar, na mtakuta viungo na vipimo vote hapo chini kwenye description box. Bye bye.